Watu zaidi ya 30 katika eneo la Machinjio kata ya Bweri manispaa ya Musoma mkoani Mara wamenusurika katika tukio la nyumba zao kuzingirwa na maji kufuatia mvua kubwa zilizonyesha. Mvua hizo zimeleta maafa makubwa kwa wakazi wa kata ya Bweri manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kaimu kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, mratibu wa zimamoto Augustine Magere, akitoa taarifa ya tukio hilo, amesema wamefanikiwa kuokoa watu wazima 11 na watoto 20.
Tathmini kamili ya idadi ya watu kwa awali ni watu 11 na watoto 20, lakini tutaipata baadaye kama kutakuwa kumejitokeza. Isipokuwa miundombinu ya nyumba nayo imepata madhara pamoja na miundombinu mingine kama barabara kukosa wananchi kuweza kupita katika shughuli zao za kijamii.
Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wakazi wa kata ya Bweri eneo la Machinjioni wanaelezea hali ilivyokuwa, huku wakiiomba serikali kuwasaidia.
Hivyo hali sio nzuri wala sio rafiki kwa wananchi kama ambavyo inavyoonekana, maana watu hawakufa, ila mifugo imekufa, kuku, bata na mbuzi wawili wote wamekufa, halafu na mwananchi mmoja nyumba imebomoka pale.
Ni miundombinu, madaraja ni mafinyu, maji yanashindwa kupita, yapite yaende wapi? Ndio shida kubwa. Aoni ni kuboresha, bila kuboresha tuweze tutakuwa tunatokea hivi. Kwa mfano hii ni mvua ya kwanza. Je, ikitokea mvua nyingi na imenyesha kwa muda mfupi tu, ingenyesha muda mrefu singekuwa shida.
Lakini tunashukuru sana jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya ulinzi na usalama warau wamewahi kuja na wameokoa watu katika nyumba zao, na baadhi ya watu wamepelekwa hospitalini na wengine wanaendelea kufanyiwa utaratibu wa kupata msaada mpaka sasa, ingawa hali ya barabara hazipitiki mpaka sasa hivi, ingawa maji yanaendelea kupungua, hivyo tunahitaji msaada zaidi katika eneo hili pia.
Tukakimbia na watoto tukaelekea kule mlimani mlivyotukuta kule, tukao tuko huko, yani hatujaokoa kitu chochote hata kimoja mnavyotuona hivyo. Kwa hiyo tuna hali ngumu sana, hatujui leo tutalala aje na tutakulaje wala tutashindaje. Jamani, mtuangalie sisi, mtusaidie, tutaenda wapi na watoto?
Mwenyekiti wa kamati ya maafa wilaya ya Musoma Juma Chikoka anafika katika eneo hili na kutoa pole kwa wananchi, huku akiwataka wale waliojenga katika maeneo hatarishi kuhama.
Sasa mimi nitoe rai na nitoe wito kwa wananchi wote. La kwanza, wasijenge kwenye mapito ya maji, sehemu ambayo inajulikana kabisa hapa ndio ambapo maji ndio kwenye mkondo wake, hapo wasijenge. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba watu wasijenge kiholela holela, lazima wafuate taratibu za ujenzi zinavyotaka kwa mujibu wa mipango miji, na wale ambao hawatupata utaratibu tuhakikishie kwamba sasa hivi tutakwenda nao kwa kasi na tutachukua sheria kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Lakini lingine nitoe rai kwa wanamsoma wote ambao wamejenga maeneo hatarishi, waame kwa amri, waame kwa hiari, wasisubiri tena mpaka mvua na maafa ndio yawahamishe.
Hii ni mara ya pili kutokea maafa kama hayo. Miaka 5 iliyopita mtu mmoja alipoteza maisha kutokana na mvua kubwa kunyesha na maji kumvuta na kumwingiza chini ya daraja, huku wengine kadhaa wakinusurika kifo. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, Joseph Isangura, Media Wire Express.